Kabla ya mechi ya Yanga na JKT Tanzania, hatimaye Yanga akashinda ushindi wa magoli 5-0 katika msimamo wa ligi kuu. Azam FC alikuwa anaongoza msimamo huo wa ligi kuu ya NBC, lakini Simba aliwahi pia kuongoza msimamo huo, lakini Yanga hakuwahi kuongoza msimamo huo wa ligi kuu ya NBC kwa msimu huu wa 2023-2024. Yanga amecheza mechi yake ya pili, ameshinda ushindi wa magoli 5 kama alivyofanya KMC na wanaongoza katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Jemedari Said Kazumari, mchambuzi wa soka, amewachana Azam pamoja na Simba ambao waliwahi kuongoza msimamo huo kwa kuandika hivi: Yanga yafika kileleni kwa mara ya kwanza. Kwa mara ya kwanza tangu msimu wa 2023-2024 uanze, mabingwa watetezi na mabingwa watarajiwa wamefika kileleni kwa msimamo wa ligi kuu na kuwashusha Azam nafasi ya pili na Simba nafasi ya tatu. Tahadhari, wamecheza mechi mbili, wamefunga magoli 10, hawajaruhusu bao. KMC walipigwa 5-0, JKT wamepokea 5-0. Kwa mwendo huu pinzani tunapaswa kuogopa kupigwa dala kuliko kufungwa. Hongereni sana Gongowazi, boli inatembea sana. Hii ni nukuu ya Jemedari Said Kazumari mara baada ya Yanga kuishusha Azam FC pamoja na Simba na kuongoza msimamo wa ligi kuu ya NBC. Na Jemedari Said Kazumari ameitaja hapa kwamba Yanga ndiyo mabingwa watarajiwa kwa msimu huu wa 2023-2024. Yanga akiwa anashiriki msimu huu ndiyo bingwa mtetezi, amekosa ngao ya jamii. Vipi ligi kuu ya NBC kama anavyotabiri Jemedari Said Kazumari, watachukua au ni vipi? Ni swala la muda na kusubiri kuona.